Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa, tunasema tuko jijini Arusha. Leo nikiwa nimewasili hapa katika jiji hili la Arusha na nikiwa na ndugu yangu hapa Fadhilatu Shekhe, ambaye baadaye tutasikiza majina yake, lakini yeye ni shekhe wa wilaya ya Arusha mjini. Walilahi alhamdu, baada ya kuwa Babu Salaam Online TV tumetoka katika nchi ya Kenya na hapa tumetua katika jiji la Arusha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Majina ni Sheikh Hussein Saidi Ijunje, ni Sheikh wa wilaya ya Arusha mjini kama ambavyo umetamka. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nishukuru sana Babu Salam. Wallahi mara nyingi nimeona matukio yenu, namna ambavyo mnaripoti, mko vizuri kwa sababu mnaeneza mambo yaliyo mazuri, watu wanapata taarifa kuhusiana na dini yao, lakini wanapata taarifa kuhusiana na matukio mbalimbali ambaye mnatembea huku na kule. Ni kama nchi nzima tumetawala na hata nje ya nchi tumeona namna ambavyo mnaripoti taarifa zenu. Sasa na furahi na kusema kwamba wallahi Babu Salam ni mwongozo mzuri na ni TV ambaye inatuonyesha mambo mengi na haswa haswa, lakini kushukuru wewe kiasi kile ambacho unajituma kupata taarifa mbalimbali na kuziwasilisha, Waislamu wanafaidika. Na hasa sisi hapa Arusha mjini tunafaidika sana kwa sababu tu katika mitandao yenu na tunaona kazi mnazozifanya, tunafurahi sana.
Leo tuko Arusha na kwanza tukushukuru kwa kutukaribisha katika jiji lako la Arusha, na vile vile wapenzi sasa watazamaji watahitaji kusikiliza vitu kutoka katika kinywa chako. Lipi la kuambia?
Mimi ambacho labda nakusudia tu kuambia kwamba kubwa zaidi kinachotakikana kwa nyakati tulizo nazo ni Waislamu kushikamana kuwa kitu kimoja. Hakuna kitu kama hicho ambacho kitatusaidia. Lakini na mara nyingi ndio kauli ya mufti wetu wa Tanzania, anahitaji sisi Waislamu bila kuangalia dhehebu, tukiwa pamoja tuna uwezo kabisa wa kupata maendeleo. Lakini tukiwa tumefarikiana kiasi hiki, kundi lile linatukana lile, hili linasema vibaya lile, mara nyingi ni sisi wenyewe tunajiumiza kama Waislamu, kwa sababu hatufiki malengo ambaye pengine tungeliyafikia. Sasa hilo ameliona sana mufti, mara nyingi ameamua kuunganisha watu wa kitu kimoja. Na sisi katika wilaya yetu ya Arusha mjini, hilo ndio jambo ambalo tunalisemea kila wakati.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko jijini Arusha hapa na tukio la Fadhilatu Shekhe, ndugu yangu Shekhe wa wilaya ya Arusha mjini hapa, Shekhe Hussein Ijunje. Walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi rafiki yangu. Kwanza umetuzungumzia mambo muhimu, ni vitu ambavyo kwa kweli watu wengine hivi vitu hawana. Licha tu umoja katika dini, hata umoja katika familia shekhe watu hawana. La watu wangeshikamana na umoja kama ulivyotuambia, familia zingekuwa na uimara, miji yetu ingekuwa na uimara, nchi yetu ingekuwa na uimara, dunia yetu ingekuwa na uimara. Shekhe, labda nihame kidogo kwamba umetuzungumzia jambo kubwa la umoja. Leo tumeona katika harakati nyingi ambazo zinazoendelea watu wamekosa sana umoja. Lakini licha hilo, mambo haya haya yamekwenda mpaka elimu sasa. Walimu wanashindwa kutoa elimu kwa sababu ya mifarikiano. Lipi la kuambia walimu wenye kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wao ndio wenye kuangaliwa katika jamii? Nini la kuambia?
Kwa kweli, kwanza mimi ni katika watu ambaye wako katika nafasi ambaye lau wangetizamwa na kuelekezwa na dini ingeenda mbele sana, ni walimu. Kwa sababu walimu ndio ambaye wanatufundishia dini. Kila ukimkuta huyu ni shekhe amepita kwa mwalimu, asingelikuwa shekhe ila mwalimu. Lakini hakadha, hata kama atakuwa na cheo cha juu vipi, lakini amepita kwa mwalimu. Kwa hiyo walimu ni watu muhimu sana katika hii dini, lakini ndio watu muhimu hata Mungu amewatambua akawataja. Naelewa bana, kwa sababu hawa ndio wanaifundisha Qur'an. Mpaka Mwenyezi Mungu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, Mbora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'ani, lakini hakujifunza alafu akae nayo akaifundisha Qur'ani. Huyu ni mbora wenu. Kwa hiyo Mtume sala salama mwenyewe anatuonyesha walimu ni wabora wetu, kwa sababu hawa wamejifunza Qur'ani na wanaifundisha Qur'ani. Kwa hiyo walimu ni watu muhimu sana, ambapo jamii au sisi Waislamu ilikuwa mtu wa kwanza kabisa akiambiwa nani au ni mwalimu wa dini kuliko mtu yoyote, kwa sababu huyu ana kazi kubwa sana. Lakini niseme tu kwamba kutokana na hii kufarikiana kwetu, utakuta hata walimu nao wamefikia kwenye faraka nyingi. Kwa hiyo hata ile kazi maalum ambayo ya kueneza kuifundisha dini mara nyingi inakuwa haipo, unaelewa, kutokana na ile mifarikiano mingi ambaye imetokea katika jamii yetu ya Uislamu. Ndio maana anasema umoja ni kitu muhimu sana. Lakini walimu ni watu ambaye katika taasisi zote walikuwa watizamwe sana. Na lau walimu wangeunganishwa wakao kitu kimoja, namna ya kutoa kwa elimu kulikuwa na faida kubwa sana tunapata.
Pengine mwalimu hapo Sheikh Al-Habibi, kwanza umetuzungumzia swala la elimu na hasa tumegusa katika upande wa walimu. Leo unaona kazi kubwa zinazofanyika za maendeleo katika malezi ya kiroho ni walimu. Tumeona mashindano mengi ya Qur'an ni walimu. Lakini walimu hawa shekhe, hawa walimu ambao wanajitoa shekhe, kuna wazazi wengine wanawadharau walimu. Wao wanakuja kufurahia matokeo ya watoto wao pindi wameshiriki mashindano, wamehifadhi juzuu 30. Mtoto anaondoka na shilingi milioni 30. Lakini hata shilingi 100 mzazi kumpatia mwalimu hayupo. Shekhe, unataka kuniambia hiyo elimu itakuwa na tija?
Kwa kweli huo ndio mpango ambaye mbaya upo unafanya, ndio maana madarisi ni nyingi sana. Lakini kwa nini mashehe na walimu wanakuwa bado ni wachache? Kutokana na huu muundo wa namna hiyo, kwamba kinachotizamwa hatizamu mwalimu, mwalimu ametelekezwa. Nitoe mfano kwamba kwa nini nasema mwalimu katelekezwa, ni kama hili ulilolisema. Na mimi juzi juzi katika mashindano ya Qur'ani iliyofanyika katika wilaya yangu nililitoa neno hili kwamba nataka mashindano nitakayoyaona sasa ambaye yataonekana, nione kwamba mwalimu kama mwanafunzi amepewa kiasi hiki, mwalimu amepewa nini? Maana yule mwanafunzi asingeliweza kufanya chochote kama si huyu mwalimu, lakini mwanafunzi anapewa zawadi kubwa. Na ili mimi nitoe wito hata kwa mashindano makubwa ya Qur'ani yanayofanywa hata ya kitaifa ya nini, kama mwalimu hajatizamwa, tija ya Qur'ani haipo, kwa sababu hata hao wanaohifadhi wanafanya nini? Wanatizama kwamba yeye amehifadhishwa tu kapata kile, lakini yule mwalimu wake hana lolote, naye anakuwa hana hamu ya kuwa mwalimu. Ndio maana walimu wanakuwa bado wanaendelea kuwa wachache, lakini madarasa ni nyingi. Kwa nini? Kutokana na kwamba sisi tumeisahau thamani ya walimu. Lakini hakadha nilikuwa nimetembelea madarasa nyingi ambazo zilikuwa zina maonyesho mengi kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani. Nilipata kuzungumza na wazazi. Na kwa nini nilizungumza na wazazi? Kuna kisa kimoja siku moja kiliniliza. Mimi kuna siku nilikuwa natembea na mwalimu. Tumefika karibu na bucha, mwalimu akaniambia, Sheikh, tupite hivi. Nikamwambia, kwa nini, mbona njia imenyoka hivi? Akaniambia, Sheikh, mimi ni mwanadamu, ninapopita karibu na bucha na mimi natamani japo mimi na familia yangu wangelipata kitoweo. Lakini akaniambia, Sheikh, mimi nalipwa madrasa naifundisha nalipwa shilingi 50,000. 50,000 nilipe kodi ya nyumba, 50,000 nile mimi na watoto wangu wako wanakwenda shule, wanataka daftari, wanataka saa zingine wengine nauli. Hivi kweli mimi nitakuwa ni mtu? Ndio maana Sheikh sipite hata kwa sababu mimi ni mwanadamu, naweza kukuambia hapa na muda mrefu hata kitoweo hiko siwezi, kwa sababu sina uwezo wa kukinunua. Hata kama ni robo kilo sina uwezo wa kununua. Kwa kweli ilinitoa machozi siku hiyo. Ndio maana nilipotembelea madarasa nyingi nimezungumza na wazazi kwamba kama mwalimu hatathaminiwa, ni Qur'ani haithaminiwi.
Na ndio maana kwa sababu Qur'ani haithaminiwi inakuwa haina baraka. Ndio maana hatupati hata walimu kutokana na watoto wenu. Mnafundisha madaris, watoto ni wengi, lakini hatuoni wanapatikana walimu. Wanaopatikana ni wachache tu vile vile. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Qur'ani inakosa baraka kwa sababu hawa ambayo wanafundisha Qur'ani hawathaminiwi.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko jijini Arusha hapa, na haya ni maneno mazuri kutoka kwa shekhe wangu wa wilaya. Shekhe mpenzi mtazamaji, mada iliyoko mezani na busara za shekhe wangu wa wilaya ni kukukumbusha mzazi mahala popote ulipo ambao unatarajia mtoto wako au mwalimu wa dini, hakikisha unamtunza mwalimu wa dini anomsomesha mtoto wako. Leo mazingira ya walimu wa dini yako hovyo. Angalia kazi zao kubwa wamefanya. Leo kuna wazazi wanafurahia watoto wao wanapokwenda kupata mashindano, wanashinda, wanaondoka na zawadi, lakini mwalimu wao wanamsahau. Maskini ya Mungu. Mzazi mwenzangu ambaye mwanaharakati mwenzangu, unataraji zao la kheri duniani na zao la akhera, tuwatazame walimu. Kwa nini unaacha kupata baraka? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, akrimu ulamau, wakirimuni wanazuoni. Ni bahati kubwa sana habibi, lakini watu hawajui. Watu wanakuja wanatambua thamani ya mwalimu wakiwa na shida. Ajabu Mwenyezi Mungu, mtu akiwa amefiliwa utasikia shekhe yuko wapi? Ama sio?
Ndio mwalimu
Ndio mwalimu hapo anahitajika. Ama mtu anataka kuozesha, ndio mwalimu anahitajika.
tena mwalimu atapelekewa mpaka gari, na bahati mbaya akimaliza jambo hili anaweza kusahauliwa tena kurudishwa nyumbani kwake.
Mpaka gari, akimaliza harusi
Akimaliza harusi au kuzika ni mpaka labda yeye ahangaike, jamani sasa nataka kurudi.
aanze kuomba.
Mwingine anaambiwa tena, oh, ile gari tuliyokuleta imetoka, sasa ngoja tufanye maarifa mengine, au wengine tafutwa hata bodaboda sasa hapa kio mwalimu. Lakini wakati ulikuwa kwenda kuchukuliwa kwa sababu wana jambo muhimu, watampelekea na gari, ndio mwalimu naye anaweza kukaa pale mbele kwa heshima akaweka kishoka. Lakini baada ya kumaliza kazi yake wala hathamini.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Arusha hapa na haya ni mambo mazuri ambayo yanatoka kwa ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Hussein, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sheikh wangu, tumalizie kipindi chetu leo. Wapenzi watazamaji, kwanza wamefurahia na nasa ambao umeizungumzia, hasa kwanza kuwagusa walimu. Watu wameacha kuwathamini walimu. Mwalimu ni mtu wa ziada. Leo anamwona mwalimu wa dini avae nguo za kiraka ndio anaonekana huyu ndio mwalimu wa dini, mashaallah. Huu ni uzembe mkubwa sana. Zama tulizonazo Sheikh, ni uzembe mkubwa. Alafu wakati wote tunategemea tuingie peponi, tuingie katika maraha mazuri, hali ya kuwa mwalimu wa dini humtunzi. Na wengine ajabu. Mwenyezi Mungu, nimalizie Sheikh wangu, kuna watu wao wanafurahia matokeo ya walimu pindi wakiomba senti. Ukisikia shekhe amekuja, bwana mwalimu, bwana rafiki yangu, leo hali kama hali haiko sasa. Sasa hao mashekhe kazi yao ni kuomba tu, yani kazi yao hawana kazi nyingine. Sasa kama mwalimu wa dini shekhe kazi yake ni kusomesha kala Allah kala Rasulu, aende awaambie wapi? Nani atamwambia? Lakini wakati huo shekhe, Mwenyezi Mungu amewaambia matajiri waangalie watu wa kheri. Lipi la kuambia ambao wazazi wenye mitazamo kama hiyo na watu wenye fikira kama hiyo juu walimu?
Kwanza ndugu yangu Sheikh Ramadhan, nikisemea hapo kabla sijasema kuambia hawa, mwalimu wa dini huwa ni mtu amedharauliwa siku zote. Mathalan natoaga mfano, nasema labda mzazi ana watoto wanasoma sekondari au chuo, lakini kuna watoto wanasoma madaris. Sasa bahati nzuri ikatokea labda mkuu wa headmaster yule labda wa sekondari akaamua kumtembelea yule mzazi, alafu na wakati huo ustazi anayesomesha wale wanafunzi wale, na yeye akafika wakati ule ule, wakafika kwa pamoja. Alafu mzazi anatoka kupokea wageni, wa kwanza atakayepokewa kwa bashasha ni yule headmaster. Alafu baadaye ndio mzazi, ala ustazi, kumbe na wewe upo karibu na wewe, unaelewa eh? Hii ni hali desturi ambayo watu wamejiwekea, na si kwamba wazazi hata katika kusomesha vijana wao hata kutoa zile ada kidogo tu zilizowekwa, si kwamba hawana, kwa sababu ingelikuwa hawana, ingelikuwa na upande mwingine hawana. Mzazi anaweza kutoa pesa nyingi kumsomesha mtoto wake tuition, Lakini mzazi yule yule akashindwa kutoa shilingi 2000 ya ada ya mwezi ya mwalimu, akashindwa tena kwa mwezi 2000 tu.
Tena kwa mwezi 2000.
Sasa mimi nataka tu niwaeleze kwanza, tunao ndugu zetu Waislamu walio na uwezo mkubwa, ambaye asilimia kubwa wengi wao wanadhamini hata mipira. Sisi huku hatuwaingilii, lakini je, thamani ya dini yao, hasa nasema na wale Waislamu wale ambaye wanamjua Mungu na wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanajua baada ya Mtume ni hawa maustazi, hao ndio wamerithi. Walichorithi ni hicho wanachofundisha watoto. Unaelewa bwana? Niseme nao kwamba hivi watamweleza nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kama walimu wamekuwa ni omba omba, na mara nyingi kinachowapelekea walimu wao omba omba ni matatizo, hawaangaliwi. Lakini kungelikuwa wanaangaliwa, mimi nadhani hawawezi kuwa omba omba. Mimi nimezungumza na baraza langu la mashekhe, tunataka tufanye kitengo cha elimu ambacho tuhakikishe kwamba hichi kiratibu madarisi zote na walimu wote, kiwezekana tuone ule utabu wao waliokuwa nao, alafu tuone tunaweza kufanyaje, japo tuonyeshe hata kama hatufikii lengo, sisi hatuna uwezo sana, lakini tuthubutu kuonyesha kwamba thamani yao basi. Maana unajua saa zingine sisi tusipoitaja thamani yao, nani anaweza kuitaja? Kwa sababu hao wengine ndio hawa, hata akiomba mara mbili hawa walimu kazi yao kuja kuombaomba, na sisi hatuhitaji walimu ifikie wasemwe hivyo, japo wana haki ya kupewa. Kwa sababu hata tukitizama kwamba aya inayoamrisha kutoa zaka, tunakuta kwamba katika mafungu yale hata hao wanaoeneza dini ndio walimu wana fungu ambalo hao matajiri ingelikuwa wanaweka mafungu katika mali zao kwa bawa ili kuwanyanyua na wao kimaisha, kwa sababu wapo kwenye Qur'an, lakini hawakutizama. Kwa hiyo niwaombe matajiri na hasa kuwaambia kwamba nyinyi ni masuhulia siku ya Kiyama, mtaulizwa. Kila tajiri ajitathmini kwamba mimi ninacho, lakini najua kuna mwalimu pale, kuna mwalimu pale, nimewatizama vipi hawa wanawafundisha watoto kumjua Mungu, kumjua Mtume. Kwa hiyo hilo nadhani ni wito wangu kwa matajiri wafanye haya.
Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni mambo mazuri ambayo yanazungumzwa na ndugu yangu hapa, shekhe wangu wa wilaya jiji hili la Arusha, walila alhamdu, Sheikh Hussein, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Ni ujumbe mkubwa huu na ujumbe mzito ambao mtazamaji unatakiwa ufanyie kazi ili uendelee kuwa na baraka. Mtazame kiongozi wa dini ili upate mali yako hiyo manufaa. Tazama kiongozi wa dini, kwa sababu hawa ndio warithi wa mitume. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.